Na uvumi kuwa makocha wa klabu ya soka ya Simba hawana maelewano mazuri baina yao. Mtendaji mkuu wa wekundu hao na vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara Senzo Mazingiza amesema ni jambo la kawaida sehemu yoyote panapohitaji maendeleo watu kupishana kimawazo kwa lengo la kujenga na kuleta mafanikio. Akizungumza na Kipenga, Mazingiza amekiri kwamba kumekuwa na tofauti, lakini si kwa makocha tu Sven Vandenbroeck pamoja na msaidizi wake Seleman Matola, bali pia hata kwa wachezaji na viongozi wanapishana kimawazo, lakini mwisho wa siku wanaelewana katika msingi wa kujenga pamoja.
Yes, I can comment. In football, people will always have misunderstanding. It's how you take the misunderstanding. Misunderstanding is everywhere. It's how you resolve the misunderstanding and you can move forward. Imagine having 16 players or 25 players. You don't have any misunderstanding. It's part of the game. Sometimes they fight physically. Sometimes they swear, but doesn't mean they hate each other. It's just a spur of the moment and also a lack of understanding here and there. So, but I'm glad that things will come up very nicely, very, very, very soon. And then the communication will be better.
CEO amenena hapo Ibra. Amemaliza kwamba kwenye sehemu yote ya maendeleo mambo kama haya yapo. Unajua story kuhusiana na makocha wa Simba, lakini leo ukiangalia mazoezini kama wamekuwa na furaha hivi.
Kocha ya.
Nikapita kwenye Instagram yangu pale nikamwambia jamani, dawa ya wambea au tusichoshane.
Tusichoshane.
Ndio.
Tunaonyeshana kwamba kila kitu kipo sawa.
Ndio. Yeah. Ni clear hii. Watakuwa waliketi walivyogundua kuna tatizo, wameweza kusort out matatizo ambayo yalikuwa ndani ya club.
Ameclear
Ndio maana tunaona kinachozungumzwa hivi sasa ni kwamba wanaelekea kwenye mafanikio.
ya inawezekana ipo hivyo, na hasa kwa upande wa CEO kutoa kauli kama hiyo, kwa sababu kama hayo maneno kwamba ambayo alikuwa anazungumzwa yalikuwa hayapo, ina maana hata leo tungemsikia angesema kwamba vitu ambavyo vinazungumzwa havipo. Na imekuwa ni kawaida kuona makocha wasaidizi wakipishana na makocha wakuu, hasa kipindi ambacho wanakuta labda hawa makocha hawakuja pamoja, kila mtu alikuja kwa njia yake.
Njia yake naam.
Na kwa upande wa Matola nafikiri pia naisha kusema kipindi kile cha Daniel Kerr, Matola yeye ndiye ambaye aliamua kuondoka kwa sababu alisema Daniel Kerr alikuwa ni kocha ambaye hashauriki. Kwa hiyo akaamua kuondoka. Juzi juzi hapa pia tulishuhudia issue ya Mkwasa, namna ambavyo mashabiki walikuwa wakimwataki Mkwasa pindi ambapo timu ilikuwa inapata matokeo mabaya. Nafikiri game yao dhidi ya Kagera Sugar walipopiga bao 3, ni kama pressure iliongezeka kwa upande wa kocha Mkwasa, akisema kwamba yeye ndiye ambaye anasababisha timu inashindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanazungumzwa na ilikuwa tunaona kuthibitisha kwamba kweli maelewano yamekuwa hakuna, kwa sababu kuna watu wa ndani wa timu ambao wamekuwa wanatupa hizi taarifa kwamba kocha Sven ameonekana staili ya maisha ambayo anataka timu iishi ambayo kidogo ndani sawa, kuna eneo la wachezaji na kuna baadhi ya watu wa benchi la ufundi. Hili ndilo eneo ambalo lilikuja kuanza kutengeneza wingu jeusi kidogo nje, lilikuwa limeanza kutanda kwamba kwa hizi taarifa ambazo zinatoka ndani kwamba kocha ana hiki na hiki na baadhi ya watu wa ndani ya klabu, hasa wengine wakiwa ni watu wa benchi la ufundi. Mwenendo mbovu wa timu, matokeo ambavyo walikuwa wanaenda wakawa na connect zile dot kwamba inawezekana kinachozungumzwa ni kweli kinatokea. Na bado role ya Matola kwenye kikosi cha Simba. Hata juzi tulikuwa na Julio alizungumza, Matola ni moja kati ya kocha pendwa, si ndio?
Ya, kabisa.
Na wachezaji wengi sana ambapo kwenye kikosi cha Simba kwa sasa, hasa wale ambao tunasema ni vijana wakiwepo tangu kipindi kile Simba ina struggle, walifanya kazi na Matola. Matola kuna wengine ambao aliishi nao chini, aliwagroom, aliwapa nafasi, leo hii anaishi nao. Kwa hiyo kuna eneo watu wakawa wanaamini kwamba timu ni kama imegawanyika, ndio maana wachezaji walikuwa hawajitoi kwa sababu kuna upande ambao wameegemea. Kwa hiyo kama CEO pia anasema haya mambo yapo kwenye football na yanatokea na mambo yameisha. Ndio maana jana tumeona ile performance ya Simba imekuwa kubwa, tukarejea tukasema kwamba inawezekana issue ilikuwa sio mbinu za kocha, ilikuwa tu ni commitment ya wachezaji haikuwa juu, labda walikuwa wajitoe kwa 100% kwa sababu jana ukitoa kwenye ubora ambao tulizungumza wa kocha kwenye team selection, unaweza kusema alipatia sana, hasa kwenye zile pattern.
Super performance na za kocha.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao tunajua kucheza kwa pamoja wamekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Mfano jana tumeona Meddie Kagere pamoja na Boko, movement zao, Kagere anafanya setup ya bao la kwanza.
Mimi nikusaidia hilo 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 kwa mtazamo wangu, na niliwahi kuzungumza tukiwa tumekaa hapa pamoja kwamba kama wanasigana inakuja kwenye uteuzi wa wachezaji.
Uteuzi wa wachezaji
Sasa ukiona timu imefunguka kwa kiwango kile cha jana, timu imecheza vizuri kwenye acceleration ya hali ya juu sana, unakubaliana kulikuwa kuna kuuziana mawazo, ina maana kupokea.
mawazo
Na ndio maana unamwangalia CEO anasema kwamba wamemaliza, ina maana otherwise na wamezungumza na pande zote mbili kwanza, lakini pia wamezungumza na pande moja moja.
wamemaliza.
Maana yake kwa nini? Kwamba pia hawa jamaa wako kwenye ajira.
Wana bosi wao
Wamejaliwa hawa.
Yes, in case Simba Sports inaamua kufanya mabadiliko, wanaweza ikawaathiri wote wawili.
wajue.
Na kama ukiwatizama kwa nafasi ya Matola ambayo amekuwa anaingia na kutoka na ni kwake pale, kwamba ni mtu aliyocheza kwa mafanikio, amepractice course za coaching na amekuwa na mafanikio ambayo yanaonekana. Leo unavyozungumza kina Mkude ni zao lake mwenyewe kwenye ufundishaji, ambapo amegroom pale pale, anaweza kuonesha kitu.
Siasa lake mwenyewe.
Hakuna engo ambayo utamtoroka. Maana yake huyu mwalimu mgeni anaweza kurudi nyuma akakubali sasa, ngoja niwe mpole kwa sababu naweza kuhatarisha, yes, naweza kuhatarisha kazi yangu.
Msikiliza huyu mwenyeji zaidi.
Sasa kusikia ukipongeza au uteuzi wa kikosi, ndio hapo unakubaliana kwamba kulikuwa kuna maridhiano pande mbili na gogoro lao. Ukiona gogoro siku zote lipo kati ya kocha mkuu na msaidizi kwenye maamuzi na kwenye kushare vitu. Kuna baadhi anataka kusimama yeye kama yeye tu kila kitu amalize.
Ina maana mashabiki, kwa sababu najua wakati mashabiki wanazungumza eneo la Matola, wakati timu haichezi vizuri, team selection ilikuwa inaonekana kidogo kama ina matatizo, wakawa wanasema Matola amshauri kocha, yani alikuwa anapeleka hiyo kwa sababu wao wanaamini Matola ndo anayejua Simba kuliko Sven.
Mimi
Kwa hiyo
labda ile wiki iliyopita, unajua kuna vitu vingine vya kiufundi unafika pahala unatia shaka. Na mimi nilisema kwa sababu na practice as a coach, kuna vitu nahitaji kujifunza kutoka kwao. Unaona, kwa mfano kikosi kilichopita kabla ya hiki ambacho alianza Luis na akaanza Kichuya katika flanks mbili.
Alianza Luis Kichuya na Fraga kwenye midfield ya
Wakati ambapo mechi ya nyuma unakuta Kahata na Dilunga walikuwa on fire sana.
Kahata Dilunga.
Mwalimu una riski vipi kwamba hawa nitawatumia hafu ya pili wacheze dakika 45 wakati unawaacha labda kuanzisha, ambao unawapa time kubwa ya kuweza kushare mchango mkubwa, kwa sababu time frame pia ni kitu kinachomata sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo unaona kwamba ya uwezekano ukija kuunganisha na hichi kinachoambiwa, huenda kwenye eneo la kwanza tu la uteuzi wa timu ilikuwa kuna malumbano hapo.
Kuna mustabshira hapo.
Mfano jana tumemsikia kocha wa Yanga anasema kuanzisha tu Shishimbi benchi, kipindi cha kwanza timu haikucheza kama vile ambavyo alikuwa anataka, kwa sababu transition ya timu haikuwa bora sana.
Yeah.
Walikuwa wanashindwa kumiliki mpira muda mwingi kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amemiss. Ndio vile ambavyo tunazungumza kwamba kuna muda ukishakuwa una winning team, kuna baadhi ya wachezaji utakiwa hata kuweka kwenye orodha ya rotation, kwa sababu timu namna ambavyo inacheza inakuwa inawategemea. Tisha amemtaja Francis Kahata pamoja na Dilunga. Hawa wamekuwa ni best performer kwa kikosi cha Simba msimu huu, na upande wa Dilunga nafikiri tangu msimu wakati unaanza Kahata alikuja ameenda amegain na saizi amekuwa yuko bora sana, na hata Deukanda naye pia sema tu injury, lakini pia tayari alikuwa ameshaingia kwenye mfumo, alikuwa na ubora wa hali ya juu sana.
Yes. Again, yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda tu kocha anatakiwa utizame kwamba fulani na fulani na fulani hawa ni key. Kwa hiyo kwenye rotation, yani iwe mara chache sana, lakini inakuwa ni sehemu ya ile winning side.
Sawa bwana.
Ya Kariakoo Jangwani katika jiji la Dar es Salaam, ambapo afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema kwamba mchezaji wa Mtibwa Sugar Abdul Halim Humud anaipenda timu ya Yanga, hivyo ni swala la wao kama uongozi, hususan kupitia katika benchi lao la ufundi kumfikiria na wao kumsajili aichezee timu hiyo ya Yanga. Sasa amezungumza hayo wakati akifanya mahojiano na Sport Leo ya Radio 1, hususan kufuatia Abdul Halim Humudi kuvaa jezi ya Young Africans ya Dar es Salaam baada ya mchezo wao Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga.
Kwanza kwa swala la Abdul Halim Humudi, anaipenda sana Yanga na mimi nimemanage Abdul Halim Humudi kwa takriban miaka 8. Namjua, mimi ni mshauri wake, mimi ni rafiki yake, mimi ni ndugu yake. Ni mtu wa karibu ambaye anasema kabisa kwa Yanga mimi nafasi ninayo na na uwezo wa kucheza. Lakini ni matakwa sasa ya technical bench likiongozwa na mwalimu mwenyewe kwamba je, is he the perfect choice for timu yangu ambayo mimi nitaichagua, ambacho nataka kichezwe, je atafiti? Akifitimo basi to count on him inshallah. Na imani kwa namna ambavyo Humudi anajua changamoto za hapa na pale tu, za hapa na pale, lakini Humudi mpira anajua, na hata wale wanaosema yeye veteran unaweza ukazungumza hilo, lakini mpira anajua, na akiamua kufanya kazi anajua, na anafanya kazi. Alifanya kazi Zanzibar Mapinduzi, kaisaidia timu imechukua ubingwa, na kala juzi hata tulipocheza nao pia kakamua kabisa. Unaona to the extent kwamba Humudi ndo yule. Humudi akiamua huwa anaweza akakupigia simu akakwambia brother, leo sina mood ya kucheza, unajua atacheza vibaya, na kwambia leo naenda kufanya kazi, jua atafanya kazi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tulikuwa pamoja na tuko pamoja katika mazingira ambayo mimi naheshimu na Humudi na kuweza kuambizana na yale Hapa na pale, na hata alipokwenda Umangani walikuwa wanasema mchezaji mzuri ana nini, lakini kuna changamoto moja tu ambayo na wewe inabidi uifanyie kazi. Naambia changamoto gani? Anasema ana moods, yani ni personal moods, yani kwamba akiamua kukamua anakamua, na kweli sasa hivi ile moods off kwake, anasema sasa hivi moods sina na sasa hivi nacheza mpira tu.
Ni kweli kwamba matakwa ya kocha peke yake, hakuna nguvu ya kamati za usajili?
Nguvu ya kamati ya usajili itachagiza na pia utayari wa mchezaji utachagiza, lakini je, mfumo unamwaccept mchezaji?
Ni Antonio Nugaz akizungumza hayo dhahir shahir, lakini nimemtafuta mwenyewe Abdul Halim Humud bila mafanikio muda mrefu, nikimpigia simu yake inaita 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 mpaka hivi sasa. Hebu ngoja tujaribu tena afu tu akipatikana tuzungumze naye, ni kweli anaipenda Yanga?
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya basi, yeye hapokei simu bila shaka hivi sasa amepumzika na hataki bugdha yoyote. Humud, kumbuka yeye ni mchezaji, kuna nyakati huwa ni muhimu kuzungumza na nyakati ambazo anatakiwa kupumzika. Nitaendelea kumtafuta hata kama ni kesho nimuulize ili swali langu anayozungumza Antonio Nugaz ni ya kweli ama la. Tugeukie kwingineko sasa, kikosi cha timu ya